Kuna ahadi yetu ambayo tuahidi kwamba Bwana Romi bwana Suni unamzalia.
Ya, panapo uhai inshallah. Si bado jamani, tumehojiana juzi tu, ndio mimba imeingia leo.
Tunakukumbusha.
Ya, tunapambana au baby unasemaje?
Bwana Romi.
Tukukuruke mwenzangu.
Kwa kweli.
Tunapambana by the way.
Vijana hao ukishawaahidi bwana.
Sio kuahidi, hatujalazimishwa na mtu, ila kupata ujauzito pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kuna watu wanaishi ndani hata miaka 20 na kuendelea lakini hawajapata mimba. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba Mungu atujalie.
Sasa
Kwa sababu tunatafuta. Yes.
kumekuwa na tabia za kuficha sana baba watoto watu wakishapata ujauzito, na Amber Lulu naye inasemekana kwamba ile mimba ni ya majani, lakini anaficha. Why? Wewe unazungumzia nini Shilole kama dada?
Sasa mimi nitasemaje jamani?
Dada.
No, yani kama yeye ameamua kuficha ni yeye, kwa sababu mama ndio siku zote anajuaga mtoto ni wa nani. Na mimi nadhani ni kitu kizuri labda kwa sababu ya kuepusha msongamano wa kuweza kumjua baba wa mtoto wake. Sasa mimi baba wa mtoto wake namjua. Ya, kwa hiyo nyinyi ndio mnamzungusha zungusha, lakini yeye mimi najua baba mtoto wake ni nani.
Nani baba yake?
Nani?
Na namfahamu, mimi namfahamu na yeye anajua, na wanakujaga sana pale SHISHI Food. Yes.
Je, labda ni wa kibongo au wa
Mtanzania hapa hapa Kinondoni. Yeah.
Shughuli zake ni producer ama msanii?
Mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Yes, yes.
Mwanamuziki. Na kama mwanamuziki kama anakuja alafu anakataa.
Ndio mshajua hivyo, sijui lakini ndio mjue hivyo. Yes.
Bwana video Nesa atakuwa nani?
Msifahamu, ndio tumuulize dada mwenyewe.
Eti dada.
Amesema anamjua.
Ndio yani jueni tu kwamba ni mwanamke anategemea kuwa mama. Kwa hiyo mama lazima awe na baba, na baba wa mtoto mimi namjua na yeye analijua hilo.
Yaani
Romi, tumemwona Hamo bwana ameweza kumzawadia dada gari. Hatuelewi na wewe utamzawadia nini Shishi baby?
nilishamwambia huyo. Unakumbuka?
Nakumbuka kabisa.
Soon.
Utanzaje?
Utatoa zawadi gani?
Mimi natoa gari kubwa sana.
Aina gani?
Baby.
Siwezi kuitaja lakini mwaka hauwezi kuisha.
Mwaka huwezi kuisha.
Nitamuongezea gari ya 5.
We?
Unahisi anayosema Romi yuko sahihi na kuna ukweli gani hapa?
Yes, yuko sahihi kwa sababu si ni mwanaume, si anafanya kazi. Anajua kwamba nina magari mangapi. Anataongeza gari zingine.
Okay.
Yes, kikubwa ni kwamba tu huwa ujae. Yes.
No, kila kitu ni malengo. Unajua sio kwamba eti nitatoa mahela eti jamani ndio naenda. Vitu tunawekeza taratibu, mwaka tu usiishe, isifike Disemba. Kwa inawezekana.
Shemeji unasemaje? Maana naona kama wao.
Hilo linawezekana.
Shemeji pia ana mengi ya kuzungumza, maana ndio unajua, ngoja niwaambieni sasa ukweli. Huyu anaitwa Dalanga, mimi namuita Dalanga ama HDV. Huko mnavyomuita mwingine mnamuita Princess sijui nini, ila mimi namjua kama HDV Dalanga, mshikaji wangu, ni shemeji yangu wa tangu kitambo 2009 ndio kwanza tunakutana na mapenzi na huyu kaka hapa. Tulikutana Tanga, alikuwepo. Kwa hiyo huu urafiki wake na huyu umeanza siku nyingi mpaka leo. Ukisikia marafiki wanaishi mpaka na kudumu ndio hawa. Kwa hiyo wakati tunakutana na huyu Tanga, huyu alikuwepo.
Kwa huyu ni ana historia zote.
Yes, rafiki yake.
Yeah,
Bwana, hivi ukiwa kama mshikaji wa Romi pamoja na Shilole, hivi kesi zao mara nyingi waga ni kesi zipi hao wawili kupitia kesi zao?
Huyo mnaweza mkamuuliza kila kitu.
Unajua kwenye maisha ya binadamu kesi zinakuwepo, lakini ni kesi za kawaida tu. Hivyo hiyo ni kesi za kawaida mambo.
Yaani ile kubwa ambayo unawasuluhisha sana.
Ni mambo ya wivu wivu tu, si unajua? Mapenzi, kunapokuwa kuna mapenzi ya dhati wivu haukosekani.
Nani ana wivu huyo?
Aidha mshikaji wangu sometime ana wivu au Shishi na wivu. Kwa hiyo mnakaa chini mnamaliza tu anakuwa sawa.
Ila inasemekana Shilole amezidi sana.
Sina uhakika. Sina uhakika sana.
Dada anaonekana kwamba kuna kauli ambazo zinasemekana kwamba dada ni mkorofi sana, na wewe dada amesema kwamba mna ushikaji wa muda mrefu. Hebu tuthibitishie hilo. Kweli anasemekana kuna ukorofi kwa huyu binti?
Sidhani kama kuna ukorofi kwa sababu mimi ni shemeji yake, au sio? Kama kuna ukorofi pengine unaweza ukawepo ndani ambapo mimi siuoni, lakini binafsi naona tuko sawa, tunaenda sawa. Ni mwanamke ambaye akikatazwa anaacha, ushasema. Sasa sijui huo ukorofi unatokea wapi. Labda pengine ana pretend kwangu kwa sababu ni shemeji, lakini sijaona huo ukorofi ambao unasemekana labda ngumi ngumi nini. Tungekula mateke hata mashemeji kwa sababu kuna muda tunahusika kwenye vitu vingi hapa.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wenu.
Asanteni, nawapenda sana.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.